Suluhu 47.
Halo?
E bwana, mimi naitwa Billy Miya, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Yes.
Boss wangu unaitwa nani na unatoka upande gani?
Mimi naitwa Joseph Jega na niko huku Likoni Majengo Mapya.
Yes. Uko Likoni Majengo Mapya.
Niko Likoni.
Uko nyumbani.
Huku ndio nyumbani lakini nilitoka baada ya Nyandarua.
Okay.
Ehe.
Kibarua kibarua kazi kazi ndio ikanileta huku.
All right.
Yes.
So Likoni unafanya kazi gani pale bro?
Mimi huwa ni mechanic, huwa natengeneza magari.
Oh. Sema Likoni pale utamu wake ni kwenye feri pale kama injaa.
Sasa kama imejaa pale kwa ferry, unajua hawa kina Fatuma na mambo kama hayo. Lakini kwangu mimi watu wanaangalia tu, mimi mwenyewe sihusiki sana.
Wewe unatibu tu magari.
Lakini najua mimi natibu tu magari, lakini najua watu wanapendelea nini pale kwa feri.
Ene.
Wanapenda nini?
Ile kidogo wana badala badala la buibui, siwaelewa tena buibui.
Kusukumana.
Ni watu
Yaani wanasema raha ya feri ni kusukumana.
kusukumana hiyo wana badala badala. Alafu unajua kina Aisha huku kina Fatuma ni watu ambao wako na wamekula vizuri kidogo, wamebarikiwa. Sasa hiyo wakija vijana nao pale wanasikia raha yao.
Wewe ndio Mkenya wa kwanza ambaye unatuanzia kitengo cha suluhu.
Yes.
You are very lucky my brother.
Haya, nashukuru kwa bahati hiyo,
Na unapata masafa ya Radio 47 clear kabisa.
iko clear, munaeleweka vizuri, vipindi mumeanza vizuri, music iko clear. Mimi nimeipendelea kabisa. Mimi sasa kama ni mahali, mimi niko nyumbani, nimefika mahali ambapo nilikuwa natafuta mahali pa kutulia.
Au sio?
Yes.
So nasema leo uko na shida gani tukupatie suluhu?
Niko na shida ambayo nilioa mke wangu wa ndoa, tumeoana zaidi ya miaka 10. Tumejaliwa watoto wa kwanza wawili ambao ni wasichana. Bibi yangu alipozaa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili ikawa ni sawa, lakini alipopata ujauzito wa tatu kukawa na shida, ndugu zangu.
Ndio.
Shida gani?
Shida ikawa akawa kuna complications, anaumwa na mgongo, mara unasikia kwamba anasikia ni kama anasikia kizunguzungu,
Gani?
Ehe.
saa zote anasikia kutapika.
Ndio.
Sasa ikawa kuna shida ambayo ilikuwa shida kubwa.
All right.
Yeah, sasa kwa ile kwamba mimi ni bwana na nampenda, nikabidi kwamba nimechukua leave ili nikuje nikae nyumbani nifanye zile shughuli ambayo angefaa yeye afanye, huyu bibi
Naam.
Oh, ukachukua leave kazini.
yangu sasa. Nikachukua leave kazini, nikawa namsaidia pale, naosha nyumba, nguo za watoto nafua, hata suruali zake za ndani nafua.
Aha.
Ni mapenzi, tulikuwa tumependana kabisa.
Ah? Ebu ati?
Suruali za ndani nilikuwa namfulia, nguo za watoto nafua, napika, kwa sababu hatukuwa na mfanyikazi,
Why?
Okay.
na sasa mimi ndio nilikuwa ninamsaidia.
So ukaassume hizo role za mfanyikazi.
Nikakuwa kwamba mimi ndio mfanyikazi. Sikuwa nataka kumpoteza kwa sababu mahali tunaishi hiyo plot ni ya babake, tunaishi kwao yani.
Hey, hey.
Nikutafuta tafuta mandugu zangu, sasa utafanya aje?
Ndugu, umesema unaitwa nani tena?
Jega
Majengo Mapya.
Akiana.
Likoni.
Unaishi kwa wakwe.
Wa.
Si kupenda kwangu,
Ni hali ya maisha, tunaelewa.
ni hali ya maisha.
Endelea ndugu yangu.
Sasa ikawa sasa ni pale ni aibu, nikienda kuanika nguo zake watu wananicheka, hawa mama Waswahili wanamwangalia, muangalie huyu, yaani ikakuwa ni shida pale, wananisema wananicheka, lakini nikavumilia juu ya mapenzi. Sasa baadaye, baada ya kukaa miezi 2, kwa sababu ile garage nafanya kazi ni kuandikwa,
Yey.
Naam.
wale wakani kazi kwa sababu waliona nikaa niingiza mchezo. Miezi 3 sijaenda kazini.
Ah.
Sasa
Na ujaenda kazini kwa sababu unashughulikia mke wako.
mimi ndo nashughulikia mke wangu, mimi ndo nachukua majukumu. Watoto hata asubuhi shuleni ni kusaidiana kuwatayarisha niwapeleke shule.
Sasa shida iko wapi? Maanake ni kama unafanya kama wewe mwenyewe unataka. So shida iko wapi?
Sasa shida sasa ndio hii sasa nataka kuwaelezea.
Ehe.
Sasa shida ni kwamba alipopona akarudi ako sawa, akajifungua, alijifungua kijana, lakini sasa yeye hataki kurudia ile majukumu yake. Sasa yeye aendelee, ataka mimi niendelee na kufanya ile ile shughuli. Kama ndugu zangu, ashapona amerudi sawa kabisa.
Oh, so yani ashapona lakini bado ataka wewe ndio uendelee kufanya ile shughuli.
Anataka inaniuma.
Nikuulize bro, Majukumu anatekeleza.
Majukumu gani?
Majukumu anatekeleza.
Pale chumbani kule ndani ndani nini na mambo ya nini? Iko, lakini saa zingine unapewa, saa zingine upewi, amekosa. Yaani nikiona mwezi huu, cheke ndugu zangu, nikiona mwezi huu pengine nitamuona hiyo mwezi ingine. Wajua haiwezi mpea pesa.
Kama house rent.
Yaani ukipewa yaani unashukuru.
Huyu mke wako tukimpigia simu atakuletea shida.
Hapo ni ngumu, lakini tulijaribu tu.
Hii namba ni yake.
Hiyo namba ni yake.
Uko sure hutafukuzwa nyumbani kwa wakwe baada ya hii simu?
Mungu anasaidia juu sasa tutafanya aje?
Haya.
Tutajaribu kutafuta suluhu.
Hebu zia kwenye line tumtafute ili tukupatie suluhu.
Tusaidiane.
The file is for you. Hello.
Halo.
Hello.
Habari ya jioni.
Salama.
Unaendelea aje?
Naendelea salama. Naongea na nani?
Mimi naitwa Billy Miya, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Radio?
Radio 47.
Ndo naisikia saa hizi.
Ndio naisikia saa hizi eh?
Kuna nini?
Sasa kuna mwanaume fulani ambaye anatuambia kwamba anaitwa Joseph Njenga.
Mume wangu.
Mume wako huyo. Wampenda sana.
Aya, nampenda.
Sasa kidogo amelituletea kitu hapa kwamba kuna mahali hamuelewani, na sasa sitaka confirm kama ni ukweli ama si kweli.
Hatuelewani.
Anasema kwamba yale majukumu ambayo umempatia ya kupika, kufua, kutayarisha watoto kwenda shule, na majukumu yote mpaka kuoshea wewe chupi, sasa hivi yamemchosha na anaomba kwamba uregelee majukumu yako ili aregee kazini, ili aendelee kuprovide kama mume wa nyumba.
Nyinyi inawahusu nini na maisha yetu?
Yeye inamuhusu, ndio maana ametutafuta.
Mbona hajaniambia basi? Alikuwa anasaidia mke wake. Tangia nipo mjamzito wanisaidia mpaka nimejifungua, mi bado sijasikia vizuri na yuendelea kumsaidia. Sasa kama aliamua kwanza, mbona asimalizie? Siaendelee tu. Na nyinyi inawahusu nini? Nyinyi ni wakina nani?
So niulize, kumalizia, unataka awe msaidizi wako wa nyumba, sio?
Sasa mimi ni msaidizi wake.
Lakini mbona anafanya yeye, wewe ufanyi? Alikusaidia wakati una mimba mpaka umejifungua, lakini sasa hivi mtoto amekuwa mkubwa pia bado afanye tu.
Au ni majukumu yake pia, manake mimi ni wake na watoto ni wake. Na nyinyi inawahusu nini? Mbona familia yake isiongee?
Mrembo, nikuulize,
Mamake na babake mbona wasiongee? Nyinyi ni wakina nani ndio muongelelee?
sisi tunamtafutia suluhu, na ukweli wa mambo ni kwamba nataka kuuliza swali moja tu.
Uliza.
Umempa nini huyu Njenga mpaka ameshindwa kuzuia, mpaka hajui afanye nini, mpaka kazi amepoteza kwa sababu yako?
Sasa nyinyi ndo mnafaa kujiuliza nyinyi. Mimi ninachompa yeye anakijua yeye, ndio maana yanifanyia mambo yote.
Wewe santa mama.
Sasa nyinyi mnapaswa kunyamazisha hiyo midomo yenu. Ninachompa mimi anakijua yeye ninachompatia.
Huyu Njenga huwa yuatoka nyumbani yuenda maraundi ama 24/7 yuko nyumbani?
Yuko nyumbani aende maraundi akifanya nini? Aende maraundi kwa nani?
Na wewe umeridhika kwa mtu ambaye anakaa nyumbani 24/7 bila kutoka, sio?
Kwa kina nani? Akitoka kazini ni nyumbani.
Kazi ambayo amefutwa, kazi ambayo amepoteza kwa sababu hajaenda kazini miezi 3, amekwambia?
Mimi hajaniambia.
Ina maana kwamba hakuna communication kati ya mke na mume.
Hebu yuko hapo, hebu mpeni simu.
Njenga, hebu chukua simu, ongea na mke wako.
Halo, Halo, babe.
Hivi Makemate, si ni tabia gani? Mambo yetu ya chumbani, mambo yetu ya ndoa yetu, unaenda kuyatangaza redioni. Hivi ni kweli wewe? Wewe mwanamume kweli?
Babe, unajua nimejaribu kukuongelesha imekuwa ngumu. Unaweza mimi natekwa na watu huku, mimi nafanya kazi na kufulia, napeleka watoto shuleni. Babe, kweli ni haki kweli?
Mbona hujaniambia unatangaza redio?
Nilijaribu kuongea nawe ukakuwa mkali. Nilijaribu kuongea na ukakuwa mkali, ukasema ati mimi mtanihamisha huko, kwamba hii ploti ni ya babako, sifai hata kuongea.
Kwa hivyo hata kazi saizi hauna, si ndio?
Nilipoteza kazi, sasa sijaenda kazi miezi 3. Mimi ni nioshe, ulisema nifanye majukumu wewe mwenyewe, unasema hujarudi sawa. Miezi 3 ndani nilivumilia. Ule alikuwa ameniajiri wale kina Kariuki walinifuta kazi. Nilienda huko siku moja nikaambiwa kazi ilipotea, walipata mtu mwingine.
Na saizi uko wapi venye tunaongea saizi uko wapi? Na kama uko kazini saizi tutakula nini? Mimi siwezi kaa na mwanamume suruali.
Sasa mimi niko huku barabarani, nilikuwa nimekuja kununua kitunguu.
Rudi hapa nyumbani haraka.
Niko hapa barabarani kwa
Wanacheka, wanakuambia saizi wanacheka. Rudi hapa nyumbani na Na mamake Maina ashamaliza kukatakata sukuma, uende ukachukue sukuma kule.
sasa ndio kazi ambayo unanipea Sasa shida kwa shida sasa.
Ya nani? Hey! Hapo mahali uko una pesa ngapi?
Hapa niko na 100 tu.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani huku Nyahururu sasa.
Kutoka Mombasa mpaka Nyahururu pesa ngapi?
Inaweza kuwa kama 2000 hivyo, 2500.
Namuuliza hivyo.
Fanya hivi eh? Usirudi nyumbani. Hii ni namba yako.
Wapi?
Hii ni namba yangu.
Na kutumia fare, nenda nyumbani saa hii. Otherwise utapotea Likoni.
Bili hujamsaidia huyu.
Utapotea Likoni.
Huyu mzee hujamsaidia Bili.
Namsaidia kwa sababu huyu amelishwa limbwata, atapotea Likoni.
Angalia. Billy Miya.
Asharogwa huyu.
The matter at hand ni kwamba anadhulumiwa akiwa kwake.
Ndio.
Wacha ajenge nyumba yake akiwa kwake. He's a weak man, anafaa kujua hilo. The moment aliacha mwanamke akamfanya kama mfanyikazi wa ndani, he lost it as a man.
Huyu asharogwa.
Nyinyi nyamazeni midomo yenu, nyinyi
Njenga, umerogwa, umeendewa kwa mganga, usirudi nyumbani, nenda zako kwenu.
What you want sahi ni kazi. Get yourself something to do, alafu uanze kutafuta kazi ambayo utakuwa unatoka kila siku kwenda kutafuta. Huyu jamaa Bili anataka kazi.
Kisha aje adhulumiwe.
Yunataka kazi, huyu
Kisha aje adhulumiwe. Kisha aje adhulumiwe.
Sawa, lakini sasa hata kitu kingine mimi nitapata kweli mtu ambaye ananipea mautamu kama si ya bibi yangu?
Sasa anachopewa huyu jamani, yeye mwenyewe anajua bibi. Huwezi mwambia atoke aache mrembo wa Mombasa bwana.
Hata kama kuna shida, lakini
Utavumilia tu.
Unajua mahali unapoenjoy, si ndio?
Mara moja kwa mwezi kama rent ya nyumba.
Lakini hata hiyo mara moja, lakini bado naona iko tu sawa.
Nisikizeni.
Semaje mama?
Nyinyi mtaongea kila kitu, lakini mtoto atarudi hapa hapa, na nyinyi ndio mtageuka wazimu.
Joseph Njenga, peleka kitunguu nyumbani, chukua sukuma, pika mboga na ugadi your frame.
Bebe,
You are a weak man, my friend.
Hii mambo lakini si lazima tufikie hapo. Mimi hata sioni kama mnanisaidia, manake sasa hata nyumbani itakuwa shida. Wacha tu tuendelee na mapenzi yetu.
Na ufanye haraka ufike nyumbani, sije nikaja kung'oa meno wewe.
Ni sawa babe, nitafanya tu kenye unataka. Mimi hao watu hata nilikuwa naona wanisaidie, nimeona ni shida. Pole sana babe.
Suluhu 47.